Sana mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Usije ukakanganyikiwa ukadhani kwamba tuko kwenye zilizala viwanjani leo kweli, lakini tumejizamisha viwanjani kuweza kutathmini na kudadisi yanayoendelea katika sekta ya michezo humo nchini, kwa sababu mtazamaji, iwapo kuna kitu ambacho huleta ulimwengu pamoja ni michezo, hivi kwamba watu kutoka tabaka mbalimbali huyari kuweka kando tofauti zao za kisiasa, kidini na kitamaduni na kuja pamoja kushabikia timu zao. Michezo kama vile riadha, raga, uogeleaji, kandanda, voliboli na mingineyo ikiweka Kenya kwenye ramani ya ulimwengu. Ila kumekuwa na changamoto kadha wa kadha zinazoizonga na kutishia sekta ya michezo nchini. Mfano, marufuku ya soka ya kimataifa iliyodumu takriban mwaka mmoja, tishio la marufuku ya riadha, marufuku ya mchezo wa uogeleaji, timu ya Shujaa kuondolewa kwenye mchezo wa raga wa dunia, kutaja tu kwa mfano. Hapo jana Jumatano, waziri wa michezo Ababu Namwamba alifika bungeni kujibu maswali kuhusu hali katika sekta ya michezo nchini, zikiwemo tuhuma kwamba wanariadha wa Kenya wanaoshiriki mashindano kule Budapest nchini Hungary wanapitia dhiki na mahangaiko. Ni katika mantiki hii ambapo leo tunapigia kurunzi swala hili. Wageni wetu studioni ni James Situma aliyekuwa mchezaji kandanda tajika ambaye pia ni rais wa muungano wa kutetea maslahi ya wachezaji kandanda nchini. Tuko naye vile vile mhandisi Moses Mukabane, mchezaji tajika wa raga nchini na vile vile ambaye pia ni mkurugenzi katika muungano wa kitaifa wa raga. Na kutoka Eldoret tunajiunga naye mwanariadha tajika ambaye pia ni mwanzilishi wa mbio za nyika za Eldoret, Moses Tanui. Karibuni sana. Tunafurahi sana kuwa nanyi na vile vile tunataka kutathmini, unajua raga, riadha, kandanda ni mojawapo ya michezo ambayo inashabikiwa zaidi humo nchini, na ndiposa tunataka kusikia kutoka kwenu hali iko vipi? Je, mnaridhika na hali ilivyo? Na kabla hatujashirikisha wageni wetu, mtazamaji, unavyofahamu kila siku ya Alhamisi upande wa pili niko na dadangu Rebecca Muiruri Mulure. Beki nitajie wachezaji wawili wa timu ya kitaifa ya soka nchini, yani Harambee Stars.
Zubeida, tutakesi baada ya hii, lakini nikidhani naweza kumkumbuka Michael Olunga. Kuna mwingine anaitwa Bwire, sikumbuki jina la kwanza, sijui ni Bwire, lakini niko na swali lako pia.
We
Kocha ni nani wa timu ya Harambee Stars?
Kocha ni nani? Nipe leakage.
Ashakuuliza.
We Beki.
Anaitwa Firat.
Firat. Nakwambia hiyo ndio inakueleza namna tulivyo wa Kenya, ama nijiseme mimi Zubeda, sijui nitaanza vipi darasa la spoti kidogo leo. Hassan Juma amenifunza mawili matatu, kwa hivyo sitamwangusha, lazima nijukumike vilivyo. Upande wako umetuandalia nini?
Asante Zubeda. Tutarudi kwa darasa la Hassan Juma tuweze kujifunza mengi zaidi. Kuna swali ambalo tunakuuliza ukiwa pale nyumbani ni je, unaridhika na hali katika sekta ya michezo nchini? Je, unaridhika na hali katika sekta ya michezo nchini? Na ukitueleza kama unaridhika ama uridhiki, utuambie kwa nini. Kama unaridhika utueleze kwa nini, na kama hauridhiki utueleze kwa nini hauridhiki na hali katika sekta ya michezo nchini. Na vile vile tunakuuliza kwa maoni yako, sekta ya michezo nchini inaweza kuimarishwa vipi? Iwapo hauridhiki, sekta ya michezo nchini inaweza kuimarishwa vipi? Nambari kama kawaida ni 22155. Nambari hii ni ya jumbe fupi na haina malipo, weza kutuma, tutaweza kusoma majibu yako hapo baadaye. Na pia kwenye mtandao wa Twitter @ZubedaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE. Ukituma maswali yako majibu yako tutaweza kuyasoma hapo baadaye. Zubeda, turudi darasani.
Aya, shukran sana Beki. Leo kweli tumezamia bahari ambayo sijui kama tutaweza kuiogelea, lakini tutajaribu. Asante sana mtazamaji vile vile kwa kushiriki katika kipindi hiki tukijaribu kutathmini hali katika sekta ya michezo humo nchini, kwa sababu miaka nenda miaka rudi tulikuwa tukishabikia wanariadha wetu, wachezaji wetu wa raga, waogeleaji, wachezaji kandanda, lakini sasa hivi ni kana kwamba kuna kimya.
Tumetaja pale baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika sekta hii. Je, tutaweza kuzikabili vipi kufikia tamati hii ya kipindi hiki tupate kuona iwapo tutapata suluhu ya kudumu ya swala hili? Na nikutambulishe tena kwa wageni wetu.
I'll come back later.
Kando yangu upande wa kulia ni James Situma ambaye ni rais wa KEFWA, ambao ni muungano wa kutetea maslahi ya wachezaji kandanda nchini. Ni wale wanaocheza au ni wale ambao wamestaafu au ni wote ambao mnawatetea?
Sana sana tunatetea wale ambao wanacheza, but pia wale ambao wamestaafu pia ni wanachama wetu, kwa sababu unajua wakati unakuwa mwanachama kama unacheza, ukiacha kucheza utaacha kuwa mwanachama, itabidi pia utasonga ule upande mwingine, lakini wote ni wanachama, so tunahudumia wote, na kama umeacha, umestaafu, umeacha kucheza, unapata pia kuna majukumu mengine ambayo utapewa na utaweza kuyafanya.
Na wewe binafsi unacheza au ulistaafu? Na ulikuwa ukichezea timu gani na ulistaafu lini endapo ulistaafu?
Mimi nadhani saizi nakaa mwaka wa sita kabla nikiwa tangu niache kucheza.
Naam.
Nimechezea timu ya Sofapaka, nimechezea pia timu ya AFC Leopards, nimechezea Tusker FC, nimechezea Kakamega Homeboyz na pia nikistaafu nilikuwa Mathare United. Pia national timu ya taifa nimeweza kuchezea kutoka mwaka wa 2010 mpaka 2018.
Naam, tunakushabikia sana.
Nashukuru.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Mhandisi, bado unacheza raga au uliondoka? Na raga bado ipo ama iliisha Kenya hii? Kwa sababu tulikuwa tukisikia shujaa wakienda kucheza kule na kwambia hatulali. Bado unacheza au uliondoka?
Bado nacheza saizi, lakini wakati huu nacheza ile ya lala salama, tunacheza ile ambayo inaitwa ya veterans. So katika kile kitengo ambayo wale waliovuma. Yeah, so nacheza kidogo hata in fact mwezi ujao September 23rd tutakuwa na mchezo wa veterans na wewe lazima ni kuinvite ukuje uone.
Lazima nije.
Kuja kuona.
Uje ushuhudie tukicheza. Yeah, ushabikia.
Nishabikie pia. Na tunafurahi sana.
Yeah.
Kwa hivyo raga bado inaendelea.
Raga inaendelea hata umeuliza Shujaa. Shujaa in fact next month watakuwa wanaenda Zimbabwe for Olympic qualifiers, na hata kama tulishushwa ngazi kidogo, saizi tuko kwa hali ya kurebuild team, na team ambayo tuko nayo, kitu kizuri ambayo tuko nayo Kenya ni kwamba tuko na talent nzuri sana. Talent depth iko mzuri sana, so tume assemble team na next month watakuwa wanacheza. Saa hizi tuko na ile local circuit ya sevens ambayo inaendelea. In next circuit itakuwa Tisap kule Eldoret. Now just 2 weeks ago tumekuwa nayo hapa Nairobi na raga inaendelea kabisa kabisa.
Aya, utatueleza mengi zaidi. Tuvuke Eldoret kwa sababu umetaja Eldoret. Tuko naye mwanariadha tajika Moses. Shukran sana kwa kuungana nasi. Vile vile ni mwanzilishi wa Eldoret City Marathon. Atakuwa akitueleza nini ambacho kilimsababishia kuanzisha mbio hizi. Wewe binafsi unapowaona wanariadha wenzako wanakimbia, wanashiriki mashindano kule Hungary, na kufanya unahisi vipi? Unatamani kidogo urudi?
Kweli Zubeda, mimi naonelea kwamba wakati nimeretire, nikisikia wanariadha wanakimbia sana sana, nasikia kwenda kiwanjani. So vile wako Budapest, kwanza kama mita 10,000 yenye ilifanyika jana, nilikuwa nasikia sana sana nikimbie na wanariadha wenzangu. Umesema mimi ni
Na
mwanzilishi wa Eldoret City Marathon.
endelea na kusikiza.
Yeah, umesema mimi ni mwanzilishi wa Eldoret City Marathon. Yeah. Nilifikiria sana wakati nimeenda retirement, nikaona ni nini nitapea wanariadha wenzangu. Nikafikiria sana kufanya training, nikaona ni ngumu kufanya training na wachezaji kwa sababu siku hizi unasikia wachezaji wanakamatwa na dawa. Nikaonelea kwamba CSR yangu ama kupeana ni kuanza mbio za marathon Because hiyo ndio mbio yangu ya mwisho. Lakini sana sana tukiendelea, ningependa kwa vision yangu kuona ya kwamba tutafanya holistic athletics. For example, tutaanzia cross country, tuende athletics, track and field, alafu tumalizie marathon. Hiyo ndio maono yangu huko mbele. Lakini kwa sasa tunafanya Eldoret City Marathon yenye itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10 na tutaanza saa 1 kamili. Marathon yenyewe ni kilomita 42.195. Alafu tuko na fundraise ya 5 kilometers ya kila mtu. Hata Zubeda nitakualika ukuje ukimbie fundraise. Tuko pia na sponsors. Ingawa tumedelay hii marathon yetu inaendanga mwezi wa 4, lakini tulikuwa na technical issues kidogo, lakini sasa tuko na wadhamini kutoka nje wenye wamekuja kusaidia marathon na kusaidia wanariadha wetu. Hao wadhamini wamekuja, wamesema watajenga kiwanja ama mahali wachezaji watakuwa wanafanyia mazoezi, na pia mwaka huu tuko na vitu mingi kama tuko na tracksuit yenye tutapeana. Ukifanya registration ya 1500 ama 1500 utapata tracksuit, utapata t-shirt, utapata kofia. Ukimaliza either 5 kilometers ama 42 kilometers utapata medal. Na Eldoret City Marathon tunajivunia kuwa marathon yenye inalipa wanariadha hapa Afrika mzuri. Namba moja tunalipa 3.5. Yeah.
Na nadhani tutarudi utueleze zaidi kabla tuhitimishe kipindi, ili kwa wale ambao wanataka kushiriki mbio hizo waweze kujitokeza na kuweza kushiriki, kwa sababu umetueleza ni mbio ambazo zinawalipa wanariadha, na ndio sababu labda nikuulize kabla turudi hapa studioni kwa wageni tulionao, baadaye tutaweza kuzungumzia hiyo marathon, haswa unaposikia kuhusu hali ambayo wanaipitia wanariadha wanapoenda kushiriki mashindano haya katika mataifa ya ughaibuni. Sasa hivi inasemekana kwamba au madai yaliyopo ni kwamba wale wanariadha wako Hungary wanapitia mahangaiko na kadhalika. Wewe binafsi kama mwanariadha mwenzao unasikia vipi unaposikia madai kama haya yakijitokeza?
Zubeda, kwa miaka mingi tangu Kenya tuanze ku represent nchi tumekuwa na hizi mashida mingi, na ningependa kusema lazima turekebishe, lazima tuone ya kwamba wanariadha wetu unaheshimiwa kwa sababu wanaenda kurepresent nchi yetu, wanachukua nchi kwa umuhimu sana. So mimi ningependa kusema ya kwamba tunatakikana tuchungwe na serikali yetu na watu wenye wanatuchunga kama ofisi ya Athletics Kenya. Sana sana imekuwa kila siku hii maneno ya wanariadha kusumbuliwa. So tungependa kuona ya kwamba kabla wanariadha wajaenda watakuwa wamepewa VIP treatment, ya kwamba wanaenda mahali ya kukaa, wako na kiatu ya kukimbilia, wako na nguo za kukimbilia, na hata vile wanachungwa huko wachungwe kwa njia ya heshima. Si mzuri sana wakati unaenda kupigania nchi alafu unakuwa na shida na pressure ya nyumbani. So ningependa kuona ya kwamba wanariadha wetu wanachungwa kwa heshima na wapewe heshima ya kutosha.
Na tarudi Eldoret vile vile, mhandisi, unaposhiriki mashindano, kwa sababu bado unacheza raga, mmeenda katika mataifa ya nje, mmeshiriki, mmeshinda au hata mmeshindwa, mnarudi nchini, mnahisi kwamba baada ya kuwakilisha taifa mnatambuliwa na kutuzwa namna inavyostahili?
Zubeida, nitakueleza changamoto ambayo imekuwa sana kwa spoti katika nchi yetu ni uwekezaji. Na wakati ambao wanaspoti wanaenda nje, wana represent taifa, wana achieve a lot of medals, unaweza ona ya kwamba ile reward ambayo tunawapatia sio ya kutosha.
Na nikiongea juu ya rugby so far saizi hata kwa ile preparations ambayo tunatengeneza, tunafanya for ile ya 15s na 7s, tungeweza penda sana kupatia wachezaji wetu bora zaidi ya, kama tuseme kama ni mishahara, kama ni allowances na vitu kama hiyo. Kama saizi tunatayarisha timu, tungeweza penda hata kuwapeleka for camp, waingie camp immediately ili waweze kuprepare vizuri, ili wakienda hata performance iwe nzuri iwe mbaya, at least tumeweka uwekezaji. Lakini hatuwezi kwa sababu ya uwekezaji both from serikali na pia kwa wawekezaji wa private partners. So for me nasema ni wakati wetu sasa, ni rugby, michezo yote, football, athletics, ni vizuri ili Wakenya wote tujaribu kuingia na tusupport na support vile kama sisi tumeingia katika Kenya Rugby Union, it's only 4 months na tunaona ya kwamba probably sponsorship ama partnership imekuwa ni kitu ambayo imewekwa ni kama kitu yenye haiwezekani. Lakini mimi hata naweza kupatia challenge kama wewe unaweza kuwa wewe ni mdhamini. Unaweza sema leo kama rugby player mmoja, unaweza sema unaweza kuwa mdhamini wake. Tuko na kampuni ngapi Kenya? Tukiweza sema tu waseme tuko na 15 players. Hawa players tunaweza wasaidia aje kwa udogo udogo namna hiyo. Na kweli wachezaji wetu hatujawachunga vizuri vile tunaweza penda. Na ni kwa sababu tu ya tukienda kule nje kuongea na sponsors ni kama wamejivuta kidogo na hatujapata bado ile sponsorship ambayo inahitajika ndio tuweze kupata performance ya players ambao tunaweza kusema kweli tumejaribu kwa upande wa kuwekeza.
Na nitarudi tuangazie hili kwa sababu mara nyingi Wakenya watasema si tunaona hizi betting companies na zinatoa pesa, iweje kwamba bado tunazungumza kuhusu uwekezaji? Na je, katika bajeti kweli Kenya inatenga fedha za kutosha kufadhili michezo? Wewe binafsi, labda nikurudishe nyuma kwa sababu unasema uliondoka katika kandanda miaka 6 iliyopita, nadhani huko umefikisha hata umri wa kustaafu. Nini ambacho kilikusababisha wewe ukaondoka katika kandanda?
Hiyo unajua nikisema ni mambo mengi, lakini unapata naweza sema kwamba niliona maybe naweza fanya kazi ingine kando na kucheza mpira. Nilikuwa nimecheza kwa miaka kama 17. Nikaona maybe imefika mwisho, na pia vile amesema unapata unaangalia maybe mahitaji yako, unaangalia kwamba mpira haileti vile unatarajia, unaona kwamba unaweza tafuta kitu kingine ya kufanya. Na mimi nasema kwamba mpira wetu unahitaji, kwa kimombo utasema maybe a very serious surgery because ukiangalia kuna wakati nimehudhuria Talanta Hela pale Safari Park tukiwa na waziri. Nakumbuka alisema kwamba ameweza kurithi nyumba ambayo ilikuwa na shida mingi sana. Kila federation ukiona kama vile anasema raga, ukiona kama athletics, ukiona football, so unapata kwamba kuna shida mingi sana ambazo ameweza kurithi ambazo anajaribu sana kutengeneza. Akiingia pale unapata kwamba kama kwa football tulikuwa tumepewa suspension na FIFA. Na unapata kwamba mimi nasema ni jukumu la kila mmoja wetu kuona kwamba kila sport inainuka kwa sababu inahitaji mashabiki, inahitaji wachezaji, inahitaji vilabu na pia inahitaji uongozi. Unaona, unapata sisi kwa mara mingi unapata tunaangazia maybe upande moja tunasahau. Ukiangalia kama kwa mfano nitakupea hapa Kenya unapata watu wengi wanaangalia kama zile mechi za Uingereza, unaona, unapata kwamba hiyo energy inakuja kwa sababu gani? Unapata vilabu hazifanyi maybe marketing ya kutosha, kwa sababu tunahitaji maybe wadhamini wa kuja on board. Mdhamini anataka nambari, anataka numbers. Hizi numbers tunazipata vipi? Unapata vilabu hazijawekeza upande wa kufanya marketing, kwa sababu unapata mimi mwenyewe maybe kwa mfano tuseme kwa mfano nachezea Tusker, unapata hata familia yangu yenyewe haijui kama nina mechi. Unaona? Lakini mechi ya Uingereza watakutolea mpaka fixture yote kutoka game ya kwanza mpaka ya mwisho. So nadhani kwamba vilabu pia hazifanyi kazi ya kutosha kuona kwamba wanajiuza, kwa sababu mdhamini kwa kukuja atakwambia ndio mimi nakuja, lakini napata nini? Unaona? So lazima umuuze, unaona? Na kumuuza lazima ukuwe na nambari, unaona? So nadhani kwamba vilabu hazifanyi pia kazi ya kutosha ama homework ya kutosha kuona kwamba wanaweza vutia wadhamini. Na pia unapata kwamba welfare ya wachezaji pia wameweza kuiwachilia sana, kwa sababu kila mara unapata vile amesema wachezaji hawajaangaliwa vizuri. Mchezaji ambaye maybe unamuenzi, unapata ukimpata hali anayoishi si hali bora, unapata wewe mwenyewe hata unaangalia kwamba Badala ya kwenda uwanjani nitoe maybe shilingi 200, heri hata nipatie mchezaji aende akanunue maybe chakula aende akakule, unaona. So unapata kwamba masuala ya wachezaji lazima yaangaziwe sana, na ukiangalia kwa dunia mzima michezo imeangaziwa sana. Ukiangalia miezi ambazo zimepita, tunaweza sema kama last year tumekuwa pale Qatar World Cup. Ukiangalia kwamba kila kitu ilisimama kwa dunia, watu wakaenda kuangalia mechi.
Naam.
Ukiangalia mechi ya wanawake imeweza kuisha pale New Zealand na Australia, unaangalia kwamba kila kitu ilikuwa imesimama, kila mtu unaangalia mechi zinachezwa saa 11 asubuhi, lakini watu wanaamka kwenda kuziangalia. Mechi zetu ambazo zinacheza saa 10 jioni mchana, unapata inakuwa ni vigumu sana kwenda kuziangalia. Sasa nadhani kwamba ni kila mmoja wetu aweze kuwajibika na kuona kwamba tunachangia mchezo, kwa sababu hii mchezo ukiangalia kama tuseme klabu moja na wachezaji kama 30, unapata wachezaji wana familia kadha, unapata kwamba timu moja inaweza kuwa imebeba karibu watu hata zaidi ya 2000, unaona. So kama tunaweza angazia sana wachezaji pia waishi maisha mazuri na tujue kwamba ni kazi, tusichukulie kwamba ni kucheza tu mpira. Unajua hapa sisi tunachukulia tu kwamba any sport kama ni raga, wewe unacheza rugby, unaona, au unacheza football, lakini hatuichukulie kama biashara. Ukiangalia kama nitapeana mfano kama nchi za Ulaya, unapata kwamba mchezaji akifanya kama kwa mfano transfer, pesa ambazo anapewa hapa, mchezaji wa Kenya akipewa, unajua utastaafu, utakula mpaka vile utakufa na hata uchezi, unaona. Na hizo ni pesa ambazo zinatembea huku nje. So lazima tuenzi wanaspoti wetu, tuweke mbele, na pia vile umesema, mimi najua kwamba government unapata kwamba hiyo ndio inaongoza nchi, na nadhani kwamba kama wana nia ya kuweza kusaidia wanaspoti wanaweza saidia pakubwa sana.
Na tutarudi, je, nia ipo ya kusaidia wanaspoti humu nchini? Kwa sababu unavyozungumza inasikitisha sana, kwa sababu Kenya ni taifa ambalo limetambuliwa kuwa na talanta kubwa sana, lakini iweje kwamba mataifa mengine yanapata kivuno kutoka kwa spoti, lakini hapa nchini Kenya hatujawekeza katika kuwasaidia na kutambua talanta na vipaji na kuvikuza na kuweza kufadhili michezo na kuweza kuimarisha maslahi ya wachezaji humo nchini. Tutakuwa tukirudi kwenu. Tanui, nirudi kwako tena kabla hatujaingia mapumzikoni, kwa sababu eneo la Rift Valley limesifika sana kwa riadha. Kila wakati tunashabikia na tunawavulia kofia wote wanaoshiriki katika zile mbio kule Budapest, kwa sababu Faith Kipyegon ameweza kuvunja rekodi tena. Tunawashabikia wote kwa kuendelea kupeperusha bendera ya Kenya kule katika mataifa ya ughaibuni. Wewe binafsi unapotangamana na wanariadha wenzako kule Rift Valley, unapozungumza nao, wanahisi kwamba wanatambuliwa namna inavyostahili, wanamotisha ya kuendelea kushiriki mbio hizi? Kwa sababu tulikuwa tukinong'onezana hapa tunasema hata Faith ambaye amevunja rekodi akirudi, labda hata Wakenya hawatajua kwamba amerudi ikilinganishwa na mataifa mengine wakati ambapo wanashiriki mashindano kama haya. Unapozungumza nao wanasemaje?
Zubeda, ningependa kusema ya kwamba sisi wanariadha tuko na shida sana kutambuliwa hapa Kenya, lakini ukienda nchi za nje unakuta unakuwa na ile heshima kwa sababu umerepresent nchi ya Kenya, umefanya kazi mzuri katika nchi ya Kenya. Lakini ningependa sana kushukuru serikali hii ya President Dr. William Ruto kwa sababu wakati Faith alivunja world record alikuja akapewa zawadi, na hiyo ni motisha kubwa sana kwa wanariadha ambayo wanaongea mpaka saa hii, na tukiendelea kufanya hivyo wanariadha wetu watakuwa na nguvu ya kuweza kurepresent nchi yetu. Ile masumbuko hii ndogo ndogo hii yenye tunaweza kutoa, hii ni organization ndogo ndogo tu, but lazima tuone wanariadha wetu wanapewa heshima. Na ningependa hata kueleza media ama watu wenu ya kwamba hata wakati wowote msaidie wanariadha kuweka kwa vipindi kama hizi ili wajulikane. Unajua hatupatangi nafasi ya kuweza kuongea na wananchi ama watu wapate nafasi ya kujua wanariadha wetu ni akina nani, lakini vile mnaanza maneno ya mbio, ningependa sana kuwauliza ya kwamba hata sisi wanariadha ama wana sports kama footballers ama nini, mtuweke kwa hii maruninga na media na social media ili kila Mkenya ajue wanariadha wetu wanaheshimiwa duniani mzima.
Na hata tukitembea kwa streets tunajulikana, lakini kwa sasa tunajulikana tu saa ile uko na tracksuit, lakini saa ile umevaa kama mimi leo huwezi julikana, ni mtu kama kawaida tu. So ningependa kuwauliza kwa unyenyekevu ya kwamba hata wanariadha wote mweke kwa runinga, mweke kwa social media ili Wakenya wajue wanariadha wetu. Hata mnaweza kufanya seminars na mfanye hata open discussion with the athletes or all the sportsmen kwa nchi yetu, kama football ama watu ya raga, ili Wakenya watujue. Lakini kwa sasa hatujulikani kwa sababu tunajulikana saa ile tumevaa nguo ya mchezo peke yake.
Na inakufanya unahisi vipi kabla tuingie madukani? Wewe binafsi utajulikana tu wakati ambapo umevaa yale mavazi yako yanaitwaje? Hizo za rugby zinaitwaje?
Rugby kit.
Ehe, unapovaa ndio tunakutambua. Wakati ambapo haujavaa hata tutapitana barabarani hatutakujua, ama ukisharudi tushasahau ulienda kushiriki raga na ukashinda. Na vile vile unapocheza pale, huwa nini ambacho kinakuingia akilini? Unaona Kenya pale au unajiona wewe kama Moses?
Mimi nitakueleza, nilikuwa na wakati nilikuwa younger kidogo, nilicheza Kenya, niliweza kurepresent Kenya 15s. Kwa naweza nikakueleza Zubeida, wakati saa ile unavaa ile jazi ya Kenya ukirepresent nchi yako ni ona kubwa sana. Wakati huo sisi hata hatukuwa tunadhamini mambo ya pesa, tulikuwa wanafunzi, tulikuwa tunafanya kosi ya uhandisi pale University of Nairobi. Ona yako ilikuwa kuchezea Kenya. So lakini saa hizi kwa wakati huu mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. So hiyo ona tulikuwa tunayo ilikuwa ni sawa wakati huo, lakini saa hizi wale ambao wanacheza kwa Kenya saa hizi, most of them unapata ni wanategemea tu rugby peke yake. Ni vijana wametoka kule mashinani, wako na talent, tumewachukua, wako na talent from those academies na wanacheza tu rugby peke yake. So ona ya kuchezea country pia inataka ikuwe backed kidogo na hela. Ndio kwa maana tukisema talanta hela, ile initiative ya serikali ambayo imeanzisha ni wazo nzuri sana. So inatakana pia iwe uwekezaji uendelee kwa hiyo area, iende all the way mpaka huyu mchezaji akichezea Kenya, akishacheza akirudi kunafanyikaje? Unajua atarudi ndio atapata allowance ama kitu kama hiyo, lakini zile siku ambazo anaishi akirudi nyumbani, kuna mwezi mbili, mwezi ya tatu, mwezi ya nne, ata survive namna gani? So hapo ndio kuna changamoto. Ndio kwa maana unapata jamaa ameshatoka Kenya, amemaliza kucheza michezo yake, but akirudi nyumbani kama hakusoma, kama hakufanya kitu kingine, huyo mchezaji anaweza baki amerudi kwa hali ile ambayo si nzuri. So hapo tu ndio kuna shida kubwa ambayo tunapata changamoto.
Naam, na tunaingia madukani. Tukuwa tukirudi muda usio mrefu, mtazamaji, wewe binafsi unaridhika na usimamizi wa sekta ya michezo humo nchini, au ni vipi ambavyo tunaweza kuimarisha michezo yetu humo nchini ili Wakenya wazidi kujivunia na vile vile wanaoshiriki michezo hiyo waweze pia kutambuliwa na kutuzwa namna inavyostahili? Ni vipi ambavyo tunaweza kuimarisha sekta ya michezo humo nchini? Kumbuka unaweza kutumia ujumbe mfupi bila malipo, nambari ni 22155. Pale mtandaoni ni @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Kioo cha Hoja. Vile vile laini zetu za simu ziko wazi, unaweza kushiriki moja kwa moja. Tutakuwa tukirudi muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.